Kwa mara nyingine kuweza kujumuika kwa wingi ndani ya hoteli ya Southern Sun, dhumuni likiwa kuendeleza ile historia yetu ya kuhakikisha kwamba Tatu Mzuka inakuwa sehemu muhimu ya kuunganisha watu na kubadilisha maisha yao katika ngazi mbalimbali, katika sekta mbalimbali, na nia yetu tutaendelea nao kwa moyo uliothabiti kabisa. Leo ikiwa ni tarehe ya 9 mwezi wa 5 mwaka 2018, tunaandika historia nyingine tena ya ushirika wa kibiashara, ushirika wa kibiashara ambao utashuhudia vitu mbalimbali au shughuli mbalimbali au program mbalimbali za kibiashara kati ya Tatu Mzuka pamoja na Wema Sepetu, na kwa kutumia bidhaa mbalimbali na platform zake mbalimbali na huduma zake mbalimbali, sisi tutahakikisha kwamba tunafikia walengwa mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wanamfuatilia Wema, wanafurahishwa na vitu ambavyo Wema anafanya, wanajua umahiri wa Wema, na hatimaye katika mazingira haya tunajua kabisa ushirika utakuwa na tija sio kwa Tatu Mzuka peke yake na sio kwa Wema peke yake, bali utaenda sambamba na ile dhana na ahadi ya kwamba ukishinda Tanzania inashinda. Na kwa muktadha huu basi nasema kwamba Tatu Mzuka, ukishinda na Wema Sepetu basi Tanzania inashinda.
Udhui, habari za asubuhi. Kwanza nitangulize apologies za kuchelewa, lakini tu ni mambo mbalimbali ya kibinadamu ambayo yanatukuta kila siku. But anyways, sina mengi sana ya kusema, nadhani mengi amemaliza Seba, lakini ninayo furaha kubwa sana kwa kupitia mimi na platform yangu kama Wema Sepetu as a brand kufanya ushirikiano huu na The Network Company na kwa kupitia mchezo wa namba za Tatu Mzuka. Nachukua fursa hii kuwatangazia mashabiki wangu wote na Watanzania kwamba mtajipatia, yani mjiandae kujipatia surprise kubwa sana kuanzia leo baada ya ushirika wangu na Tatu Mzuka. Kama unatumia Tatu Mzuka, tunajua it's a number game, na unavocheza kama unatumia M-Pesa, unatumia Tigo Pesa, Airtel Money, unaenda kwenye mfumo wa kulipia. What you do, unaingiza namba za kampuni ambazo ni 555 111, na baada ya hapo unaweka namba zako tatu za bahati. 555 ni 555, 111 ni 111. Kwa hiyo namba za kampuni ni 555 111. Unaingiza namba zako tatu za bahati. It can be any number. Kwa hiyo mi waga natumiaga mfumo wa plate number za magari. Nimecheza sana Tatu Mzuka. Nimeshinda kama mara kadhaa hivi, lakini hatukuweza kutangaza kwa sababu angeona kwamba tunapeana. Lakini kuna ways za kucheza. You can have your lucky numbers, unaweza ukafanya namba za magari, unaweza ukaandika namba yako ya tarehe ya kuzaliwa, whatever you want. Unaandika namba zako, baada ya hapo sasa kuanzia leo tunakuwa tuko kwenye
Okay, kwa mfano kama sasa hivi namba zako za bahati ni zipi ambazo unapendekeza waandike ili washinde?
namba zako. Namba zangu za bahati ni 289.
289.
289. Kwa hiyo kuanzia leo baada ya huu ushirika wangu na Tatu Mzuka, tutaanza kuandika namba za bahati. Kwa hiyo unaandika zile namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na key name ambaye ni Wema. Kwa hiyo unaandika labda 289 Wema, and then unaweza ukacheza kuanzia 500, 1000, 5000 mpaka shilingi 30,000. Hatutaki mcheze zaidi ya 30,000. Hatutaki mmalize hela zenu. Kwa hiyo kuanzia 500 mpaka 30,000 ndio kiwango cha mwisho cha kuchezea Tatu Mzuka. Ninatambua kwamba sote tunawapenda mama zetu. Mother's Day is coming. Mi naweza kusema kwamba niko kwenye kundi la tofauti kabisa when it comes to my mother, kwa sababu mamangu ndo roho yangu. Kwa hiyo Mother's Day is coming na tuna surprises nyingi sana, na kwa ajili ya Mother's Day Jumapili hii Tatu Mzuka imetenga milioni 140. Milioni 140, I'm talking about 140 million ambayo lazima itolewe. Yaani hiyo ipende isipende, lazima itolewe. Mshindi wa jackpot wa Jumapili hii atambusti mama yake kwa kiasi cha milioni 30. Kwa hiyo milioni 140 ni kiteta ambacho kimetolewa kwa this Jumapili, lakini mshindi atambusti mama yake kwa shilingi milioni 30. This is special for Mother's Day. So yote hiyo inawezekana kwa shilingi 500 tu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi napenda kuwatangazia mashabiki wangu, Wema lovers, Wote kwamba mnaweza mkacheza Tatu Mzuka kwa kupitia jina langu code. Kwa hiyo mnaandika namba zenu za bahati tatu, and after that you just write the code Wema and there you have it. Kwa hiyo jaribuni bahati zenu, maybe you can shinda kwa kutumia jina langu. So sina mengi ya kusema, ni hayo tu.
Kwa nini namba 289?
289, nimefikiria namba yangu, I mean nimefikiria birthday yangu. Mimi nimezaliwa tarehe 28 mwezi wa 9. Ndio maana nikasema 289. So you can do whatever. Unaweza ukaandika wewe birthday yako, unaweza ukaandika 105 ambayo ni birthday ya mama yangu ambayo ni kesho. Kwa hiyo yeah. So anyhow,